Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 31 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Usiku wa siku hiyo kabla ya kupambazuka, mtu ambaye Moko alitaka kumuua ni Kamanda Eva, mwanamke ambaye naye alishiriki kwa namna moja ama nyingine katika harakati za kutaka kumuondoa duniani. Hicho kipindi Eva alikuwa likizo baada ya kujifungua, bado alikuwa hajaruhusiwa kuendelea na majukumu mengine ya kulipambania taifa. Ni mama wa watoto wawili. Mume wake ni mmoja ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa nchini. Anajishughulisha na kazi ya kuuza magari mbalimbali ndani na nje ya nchi. Aliitwa Mike, ndiyo jina la mumewe. Usiku wa siku hiyo kuna mazungumzo ambayo Eva alikuwa akizungumza na mumewe. Mazungumzo hayo yalichukua muda mrefu sana, ambapo walizungumza kwa njia ya simu, ambapo Mike sasa alijaribu kumshauri mkewe aache kazi ya uaskari, aangalie kazi nyingine ambayo itakuwa salama kwa maisha yake kuliko kuendelea kulitumikia taifa kwa kitengo cha upolisi wakati tayari mambo yameshakuwa mazito kwa upande wao. Askari wanauawa kiholela kila siku iitwayo leo, tena vifo vya kikatili, huku wasiweze kumkamata muuaji anayesababisha yote hayo. Hivyo Mike alihisi kumkosa mkewe endapo kama ataendelea na kazi hiyo. Anampenda sana na asingependa kumpoteza. Lakini upande wake Eva, suala hilo lilikuwa gumu kweli. Kwa kweli kuweza kumuelewa mumewe ilikuwa ni ngumu. Ni kazi ambayo anaipenda kutoka moyoni mwake. Vile vile ni ndoto ya siku nyingi sana, tangu akiwa mdogo alitamani kuwa askari. Kwa hiyo kuambiwa kwamba anatakiwa aache kazi hiyo, alihisi pengine Mike anamkosea na kamwe hakuwa tayari kufanya kitendo hicho, kwani mbali na kuipenda kazi hiyo, vile vile aliapa viapo mbalimbali ambapo mmoja wapo ni kulitumikia taifa kwa jasho na damu mpaka pale itakapofika tamati. Ni mazungumzo ambayo baadaye yaliweza kuzua mzozo mkubwa sana. Mike alihisi ni udhalilishaji anaotendewa na mkewe, kwa kuwa aliamini ni kazi isiyoendana na maisha yake, sababu yeye ni mwenye utajiri mkubwa, anaingiza pesa nyingi kuliko kawaida. Lakini mwisho wa yote Mike akakubali kukaa kando, alimwacha aendelee na msimamo wake huo thabiti. Baada ya mzozo huo waliagana na kutakiana usiku mwema, huku Mike akiongeza kusema kuwa siku atarudi siku mbili zijazo akitokea jijini Mwanza kwenda jijini Dar es Salaam. Basi muda mfupi baada ya kukata simu, mlango wa chumba chake ulifunguliwa. Aliyeingia alikuwa ni kijana Moko. Eva alishtuka na sana kuiona sura hiyo, akakurupuka kutoka kitandani na kisha kufungua kabati kwa dhumuni la kusaka bastola yake. Lakini kabla hajalikaribia kabati lile ambako ndiko alikohifadhi silaha ile, alipigwa risasi ya mguuni, nayo ikapelekea kuanguka chini, huku damu kwa wingi ikionekana kusambaa sakafuni. Niliwahi kukwambia Eva, nitakuua. Sasa nafikiri umejionea. Najua utakuwa unajiuliza nimeingiaje ingiaje humu ndani kama hili, lakini jibu la maswali yako ni kwamba ninao mtandao mrefu na kila aliyejaribu kufuta nyayo zangu kwa nia ovu, ramani ya maisha yake ipo kichwani mwangu. Hatua kwa hatua nitakula nanyi sahani moja. Kwisha kusema hayo, Inspekta Eva akapigwa risasi ya kichwa, roho yake ikawa imeacha mwili. Hapo hapo, pasipo kupoteza muda, akamkata ulimi wake na kisha kutoka ndani ya jumba hilo la Mr. Mike, huku nyuma akiacha kilio kwa mtoto yule mchanga ambaye amefiwa na mama yake sekunde chache tu zilizopita. Basi getini alikutana na Shamba Boy, alimgongea tano na kumpongeza kwa kazi aliyoifanya. Umemaliza kazi? Aliuliza Shamba Boy. Ndiyo, Moko alijibu huku akitembea kuendelea na kuelekea kwenye gari lake. Bro, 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 vipi sasa kuhusu ahadi yako? Nipe changu, si ndivyo tulivyokubaliana? Alipaza sauti Shamba Boy baada ya kuona Moko akiishia zake. Ahadi gani? Aliuliza tena Moko. Safari hiyo tayari alikuwa amelikaribia gari lake. Umesahau? Ulikuja hapa unataka kuniuliza maswali yako na nikawa nimekupa ushirikiano mzuri tu.
Kukujibu, japo nilikuwa najua kabisa huna dhamira njema kwa Inspekta Eva, alimaliza kujibu yule shamba boy. Alichohitaji ni malipo aliahidiwa na Moko siku kadhaa nyuma alipomfuata nyakati za usiku, ambapo alizungumza naye kwa kumuuliza taarifa mbalimbali kuhusu Inspekta Eva, na zaidi alihitaji ushirikiano wake mpaka hatua ya mwisho, huku akimwahidi pesa kede kede ambazo zilikuwa nyingi kuliko mshahara anaolipwa. Moko alimpa na fedha siku hiyo, fedha nyingi zilizompagawisha jamaa huyo. Akaamini fika pesa atakayopewa mara ya kwanza, ya pili zitafanya atimize malengo na moja malengo yake yote, na mara moja ataacha kazi. Akasema, kumbuka tafadhali, kumbuka, aliendelea kusisitiza. Naye Moko alichokifanya ni kummaliza kwa kumpiga risasi tatu kifuani, kisha akaondoka zake maeneo hayo katika mtaa wa Mawingu Mwenge Bamaga kule. Basi kesho yake alfajiri na mapema kabisa, vyombo vya habari vinaripoti mauaji tofauti tofauti yaliyotokea usiku wa jana. Ni mauaji ya kikatili yaliyofanyika, huku walengwa zaidi wakiwa ni jeshi la polisi. Hakika magazeti, luninga na redio, habari kubwa ilikuwa ni kuhusu mauaji hayo ambayo yalitia hofu mno kwa askari. Raia wapo waliosifu uhodari wa muuaji huyo, hasa hasa waliosifu ni wale ambao waliwahi kukumbwa na uonevu wa jeshi la polisi kwa namna moja ama nyingine. Vile vile kuna wengine walienda mbali zaidi kulidharau jeshi hilo, kwani laiti kama lipo makini basi lazima wangekuwa wameshamtia nguvuni. Waliona jeshi hilo ni dhaifu kwa 100%. Vikundi kwa vikundi, mada kuu ilikuwa ni mauaji. Muuaji huyo anayetikisa jiji, vijiwe mbalimbali, alizungumziwa muuaji pekee. Hakika alishika hatamu. Basi mzee Songo Mbingo ni miongoni mwa wapenda kujisomea magazeti kila panapopambazuka. Gazeti lake pendwa ni lile ambalo linaitwa Msema Kweli. Analiamini sana gazeti hilo kuliko kawaida, kwa kuwa alijua fika huwa halidanganyi, vile vile hutoa taarifa kamili isiyo na uwalakini wowote ule. Leo hii kwenye moja ya kurasa ya magazeti hilo anakutana na picha ya mzee Dominic, picha ya muda mrefu sana, wakati huo bado wakiwa maswaiba na kabla hawajatoboa maisha. Alishtuka, aliichukua picha hiyo na kisha kuitazama mara mbili mbili, huku mapigo ya moyo wake yakienda kasi. Imefikafikaje kwenye gazeti hili? Alijiuliza mzee huyo, wala asipate majibu ya swali hilo analojiuliza, lakini ikabidi aiweke kando kwanza, kisha aendelee kusoma habari kuu iliyoonekana kuchafua gazeti hilo. Nayo habari hiyo ilikuwa ikimzungumzia Moko, muuaji mwenye tabasamu. Alipofungua ukurasa ufuatao, alikuta karatasi ndogo yenye ujumbe mfupi ulioambatanishwa na namba ya simu. Nahitaji utajiri wa baba yangu. Mzee Songo Mbingo aliusoma ujumbe huo huku akiitazama kwa mashaka karatasi hiyo, uoga ukiwa umemtawala. Akaacha kusoma gazeti hilo, kisha akazipiga namba hizo ambazo simu iliita mara moja tu ikawa imepokelewa. Naongea na mzee na milionea mzee Songo Mbingo bila shaka, sauti ilisikika. Kwa wasiwasi mzee Songo Mbingo akajibu, ndiyo yeye. Nani mwenzangu? Akasema, mimi ni yule wa siku zote, alijibiwa. Nani? Mbona sikuelewi? Unataka nini kwangu, roho yangu ama? Mimi siwezi kutapeliwa kijinga kijinga. Kama umetumwa na hao wapuuzi, basi waambie mimi niko kamili gado. Siteteleki, siyumbishwi kirahisi, alijibu kwa kupaniki mzee huyo na kisha kukata simu. Alishusha pumzi ndefu huku kijasho chembamba kikimtoka mwili mzima. Akili yake ya haraka haraka akahisi kuna chuki ambayo wenzake wanataka kuifanya dhidi yake ili afilisike, ambapo mzee huyo akamuhisi mzee Faruku na mzee Emerson, kwa sababu hao ndio wanaojuana shina hasa la utajiri wao walikoupata. Basi wakati anafikiria hivyo kuwa anazungukwa na marafiki zake, kwa mara nyingine tena simu yake iliita. Ni namba ile ile. Hakupokea, alikata. Kisha akampigia simu mzee Emerson, ambapo naye alipopokea anazungumza kwa furaha huku akimwomba tarehe husika ahudhurie kwenye ndoa ya binti yake ambaye atakuwa anafunga ndoa na kijana wa mzee Faruku. Ile hali ikawa tofauti na majibu ambayo Emerson alirudishiwa. Alimwambia, hebu sikilizeni, mchezo mnayoicheza ni michezo rahisi sana, kamwe hamwezi kunidhuru kwa vyovyote vile. Mmeona na faidi sana maisha na familia yangu eh? Na sasa mnataka kuondoa roho yangu ili mchukue mali kama mchezo mliomchezea yule bwana Dominic miaka iliyopita, si ndio? Nasema kwa mara nyingine tena kwa msisitizo, hamtoweza hata siku moja. Alipokwisha kusema hayo, mzee Songombingo alikata simu yake, alichojua wenzake wanamzunguka. Lakini wakati mzee huyo akionekana kuchafukwa na roho, jumbe ghafla, jumbe fupi yani message ya maandishi iliingia kwenye simu yake. Alifungua na alikuta jumbe hiyo imetumwa na mzee Faruku ukimpa tahadhari kuhusu mtoto wa marehemu Dominic yuko hai na ndio muuaji anayetikisa jiji. Ujumbe huo ulimshtua mzee Songombingo, ila baadaye aliona ni zile zile propaganda za kuzidi kumdanganya, kwa kuwa anachojua yeye mtu huyo anayemzungumziwa ameshaaga dunia. Haya, hajui ni nini kinaendelea. Yeye anachojua ni kwamba mwamba yule alishazikwa na hajafufuka. Basi Mike anakuwa kwenye wakati mgumu baada ya kupokea taarifa ya msiba wa mkewe. Alishtushwa sana na jambo hilo. Isitoshe ni jana usiku tu alimwambia kuhusu jambo la kuacha kazi, kuendelea kufanya kazi hiyo kuwa ni hatari kwa maisha yake, hasa hasa ukizingatia kuwa jiji limechafuliwa na muuaji anayetoa roho za watu, hasa hususani ni maaskari kila siku iitwayo leo. Mtoa taarifa aliyempa taarifa hiyo mume wake alimwambia jinsi gani ambavyo mwili wa mkewe ulivyouawa, ni vile vile ambavyo walivyokufa wengine waliotangulia huko nyuma. Moyoni akaapa kamwe hatokubali jambo hilo lipate kirahisi. Aliapa kulipiza kisasi cha kifo cha mkewe pindi msiba utakapokuwa umekwisha. Aliona huo ndio wakatoa wakati sahihi wa kutumia pesa zake sasa kufanya kila lenye kuwezekana mpaka ahakikishe muuaji naye anauawa. Alienda mbali zaidi kula nadhiri yake kwamba hata ikitokea amekamatwa na jeshi la polisi atafanya vyovyote vile amtoe, kisha amuue kikatili kama ambavyo yeye amefanya kuuondoa uhai wa mkewe, huku akimwacha na watoto wadogo ambao bado walihitaji malezi ya mama yao. Akasema sitakubali. Basi wakati Mike, yani yule mume, anapitia mazingira hayo magumu, huku upande wa pili nako mzee Songombingo naye hali ilikuwa ni si hali. Baada ya kusoma meseji ile, ilibidi ampigie simu mzee Faruku ili amwambie kwa kinywa kuhusu habari hiyo ambayo imemshtua moyo wake, nayo ni ile kuwa Moko bado yuko hai. Mimi sijawahi kukuficha ukweli na wala siwezi kukudanganya kwa jambo la msingi kama hili, mzee mwenzangu. Habari ndio hiyo, ni kweli kwamba yule kijana yuko hai, ingawa awali taarifa zote tulionyesha kuzidharau licha ya kuona picha zake zimesambaa kila sehemu mbalimbali. Si mimi, si wewe, wala si mzee Emerson ambaye aliamini swala hilo. Wote tulidharau. Sote tulichukulia hili swala kuwa ni janja janja tu za wahuni wanaojaribu kuziweka roho zetu juu, lakini kwa sasa naanza kuamini jambo hili. Mzee Faruku huyo aliongea. Una uhakika gani bwana? Maana kwa akili ya kawaida sidhani kama hata alidanganya kifo yule. Hivi angeweza kukaa ndani ya jeneza muda mrefu kiasi kile? Songombingo alihoji kwa mashaka, huku tena mashaka makubwa sana, huku mapigo yake ya moyo yakimwenda mbio mbio. Alihisi presha inataka kupanda, kwani alijua fika kwa kama kweli Adriano amerejea, basi ni kawaida yeye kurudi katika hali ya maisha ya umaskini wa kutupwa. Yeye atafilisika tena, jambo ambalo aliamini linaweza kumfanya aumbuke, aonekane kituko mjini, sambamba na kupoteza heshima aliyojijengea kwa miaka kadha wa kadha. Hebu mpigie mzee Emerson na yeye umsikie atasemaje. Ilibidi huu ndio wakati sahihi wa kukutana pamoja, tukae kikao cha dharura tuweze kujadili ni namna gani ambavyo tunaweza kuepuka ili gharika ambalo lipo mbele yetu.
Basi wakati mzee Songombingo anatafakari hili mara lile, mzee Faruku akamshauri na kukata simu yo. Songombingo hakuweza kufanya hivyo. Kwanza kabisa aliwaza atamwanzaje ili amuelewe, ikiwa muda mfupi uliopita amempa shutuma ambayo hakuwa na uhakika nayo. Ila baadaye hakuwa na namna nyingine, alimpigia simu huku asiwe na uhakika wa kupokelewa simu yake, lakini sivyo alivyokuwa akifikiria. Mzee Emerson alipokea akamsikiliza. Mzee mwenzangu, samahani kwa yaliyotokea muda mfupi uliopita, alisema mzee Songombingo kwa sauti ya unyenyekevu kabisa. Mzee Emerson akamjibu, bila samahani rafiki yangu, najua ulimi utakuwa umeteleza, yamkini halikuwa lengo lako kusema maneno yale. Naam, sadakta kabisa. Hivi unayo taarifa yoyote kuhusu huyu kijana wa mzee Dominic? Aliongeza kusema mzee huyo. Safari hii alizama moja kwa moja kwenye lengo la msingi lenyewe kabisa. Akasema, nani yule Adriano? Ah, muda mrefu sana nilikuwa nazo, na jambo pekee msilolijua, jamaa hakufa kama ambavyo wengi walikuwa wanafikiria. Alidanganya kifo mpuuzi yule. Haya ni zaidi ya maajabu. Iliwezekana vipi akakaa ndani ya jeneza muda wote ule kisha akatoka mzima? Ina maana kaburi lake lilifukuliwa, si ndio manake? Iko hivyo. Bahati iliyoje, nilifika mpaka Kisutu kwenye kaburi lake. Nilifukua kaburi, ndani hapakuwa na mwili wake. Jesus, lini? Na je, wapi tutaziweka sura zetu nafikiri? Alipagawa mzee huyo, jasho la kwa wingi likaanza kumtoka kwenye kipara chake kile. Mapigo ya moyo wake yakawa yanamwenda mbio mbio. Lakini hali hiyo ilikuwa tofauti kabisa kwa mzee mwenzake, ambapo yeye alikuwa akiangua kicheko, jambo ambalo liliweza kumshangaza mzee Songombingo. Iweje yeye awe na hofu hali ya kuwa mwenzake agubikwe na furaha wakati dhambi takatifu waliifanya wote? Ilibidi amuulize kinachomfanya acheke na si kusikitika, aidha kuogopa. Emerson alimjibu, hofu, woga na presha zenu za kupanda na kushuka ndio sababu ambayo imenifanya nishindwe kuwaamini yaliyojiri hapo kabla. Mambo gani hayo? Alihoji mzee Songombingo. Ndipo mzee Emerson sasa alipomsimulia hali ilivyokuwa kuanzia mwanzo, siku ile ya kwanza kabla kabisa kumwona Andrew kwenye sherehe alipompokea binti yake ambaye alikuwa anarejea kutoka nchini Canada. Alienda mbali zaidi kumwambia namna alivyofanya upelelezi kwa kutumia watu aliowatumia huko mjini, kama kweli Adriano anaonekana mtaani au la. Zaidi ilimbidi asafiri kutoka Mbeya hadi Dar na kisha kwenda kufukua kaburi ili athibitishe. Baada ya kupata data kamili alizotosheka nazo, ndipo akaamua kupanga njama za kumuua, dili ambalo alimpa Dundo ambaye naye mwishowe alimthibitishia kuwa amefariki dunia, lakini kweli sio, ni kwa ujanja ujanja tu kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Aya, akasema, una uhakika huyo Dundo alifanya kazi yako? Songombingo baada ya kumsikiliza kwa makini mzee Emerson alimuuliza swali hilo. Tena sana, sina shaka naye. Ni mtu ambaye nimekuwa nikimtumia mara nyingi kwa dili kama hizo, alisema mzee Emerson akimpigia upatu wa kutosha Dundo, pasipo kujua kuwa siku si nyingi tu amekuwa akimuwinda mtu asiyehusika na jambo lolote. Andrew huyu muhusika akiendelea kufanya mambo yake kila siku itwayo leo. Kwa hiyo hata alipotoa oda ya kutaka Adriano auawe, moja kwa moja Dundo alimkamata Andrew ili amuue akifikiri ndio yeye. Naje, unajua sababu ambayo ilipelekea muda ule ni kujie juu tena kwa sauti kali? Akasema hapana, na tena imenishangaza kwa kuwa si kawaida yako. Akasema kwanza kabisa mauaji yanaendelea kufanyika, lakini pia kuna picha ya marehemu mzee Dominic nimekumbana nayo ndani ya gazeti langu ambalo nimenunua alfajiri ya leo. Sio picha tu, nilipofunua ukurasa inaofuata nilikutana na karatasi ndogo imeandikwa namba na ujumbe unasomeka kuhitaji mali za baba yake. Mzee Emerson akaguna kwanza, kisha akasema, uliipiga namba hiyo? Akasema ndiyo, lakini sikuweza kusikilizana kwa sababu nilikuwa nimechafukwa na roho. Basi namba hiyo itunze, usiipoteze. Pia nina wazo lingine limenijia. Tujaribu kuwasiliana na Mr. Sila. Huyu na genge lake ndio waliovamia jumba la Bwana Dominic na kisha kufanya uhalifu.
Mzee Emerson alitoa wazo hilo. Unataka kugundua nini kutoka kwake hali ya kuwa unajua kabisa kwa sasa Sila ni mtumishi wa Bwana, ameokoka na sidhani kama atakupa ushirikiano wowote kuhusu yale matukio. Isitoshe utakuwa unazungumzia dhambi ambayo naamini ameshaitubu, aliongea mzee Songo Mbingo akipinga wazo hilo la kuonana na Sila, mtu ambaye miaka mingi iliyopita waliweza kumtumia kumfilisi mzee Dominic kisha kumpinga swala hilo. Alikata simu yake. Hata gazeti halikusomeka tena. Ubongo wake ulichofikiria ni kungojea kesho akutane uso kwa uso na yule mtu ambaye humletea magazeti kila siku. Dhumuni lake kubwa ni kutaka kuonana naye, ni kutaka amuulize pia nani aliyempa picha na namba zile alizokuwa amezikuta kwenye gazeti lake pendwa ambalo anapendaga kulisoma. Lakini wakati huo yakijiri hayo kati ya watu hao watatu ambao kila mmoja alionekana kuwa katika hali yake, huku upande wa pili sasa kuna kamanda aliingia wodini kwa ajili ya kuleta kuteta na wale mateka wa Farida na yule mlinzi wa kaburi aliyebakia baada ya mmoja kupoteza maisha. Neno la kwanza ambalo Farida alitamka ni kwamba yupo tayari kumpa kiasi chochote cha fedha endapo kama atamwacha huru. Basi kamanda huyo aliposikia neno pesa alihisi nywele kumsisimka. Tabasamu bashasha lilitawala uso wake. Hiyo ni kazi nyepesi sana, niambie utaweka dau gani? Alimuuliza kwa sauti ya chini. Nitakupa shilingi milioni 3, ila pia kuna nyaraka ambazo nazihitaji. Ukizipata nitakuongezea pesa nyingine endapo itakuwa mara mbili ya pesa hii ambayo tumekubaliana awali. Amini, nitayabadilisha maisha yako kiasi kwamba kazi ya hii ya upolisi utaiona mbaya, alijibu Farida, yule mwanamke ambaye alikuwa akijifanya mwenda wazimu. Basi kamanda huyo baada ya kusikia ahadi hizo kemkem alinyamaza kwanza kidogo kimya, kisha baadaye kidogo akavunja kimya hicho na kusema, najua tabasamu langu litakufanya ujue kuwa mimi ni mpendwa rushwa. Hapana, sio hivyo, isipokuwa na tabasamu huku moyoni nikiwa na maumivu. Kwa hiyo tabasamu langu ni bandia tu. Sina budi kukiuka sheria na kukana kiapo, maana nahisi wewe ni malaika ulioshushwa katika maumivu yangu ya muda mrefu. Naona kama umekuwa maji kwenye ngome yangu, kwenye ngome iliyopo jangwani, alisema kamanda huyo, safari hii akionekana kudondosha machozi, jambo ambalo Farida lilimshtua. Kwa nini kamanda huyo anadondosha machozi tena? Kumbuka pia Moko naye yuko kazini, anahakikisha anamwandalia mazingira mazuri Andrew. Lakini itakuwaje mwamba huyo akazikwa na kisha kufufuliwa, halafu akakutwa bado yuko hai? Kuna mchezo gani ulifanyika? Kuna mengi sana ya kujiuliza. Basi tuendelee kidogo. Chozi la kamanda huyo lilimshtua sana Farida, akajiuliza pasipo kupata majibu, kwa nini kamanda amedondosha machozi baada ya kuzungumza maneno yale? Akamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Ikabidi amuulize. Kamanda huyo alishusha pumzi kwanza, kisha akajibu, mama yangu mgonjwa kwa siku nyingi, matibabu yake yanatakiwa kufanyika nchini India. Sina uwezo huo. Mshahara yangu yenyewe midogo mno, nashindwa kugawanya, nifanye lipi niache lipi. Nimekata tamaa, naumia, ila sina jinsi ya kufanya. Kwa hiyo nipo tayari kukusaidia, ila furaha yangu na hitaji la moyo wangu kuona unapatikana uwezekano wa kumsafirisha mama yangu nchini India akapatiwe tiba. Pole kamanda kwa matatizo hayo yote, hilo lisikupe shida. Tarajia jema pindi utakapo nikabidhi nyaraka hizo nilizokwambia. Sawa, nitafanya hivyo. Tafadhali usinigeuke hapo baadaye. Najua naweza kupoteza kazi, ila kwangu sio shida, isipokuwa ninachotaka bi mkubwa apone basi. Maana hata ikitokea nimehukumiwa jela, kwangu sio tatizo, kwani moyo wangu utakuwa uko huru, tofauti na hivi sasa ambavyo sina amani, licha ya kuonekana kuwa nina wingi wa tabasamu ambalo ni bandia tu. Akasema, chukua namba yangu. Farida huyo akamwambia. Muda huo huo kamanda huyo alichomoa notebook na kalamu, akamtaka mwanamke huyo ataje namba zake, naye akafanya hivyo. Baada ya kamanda kumaliza kuzinakili namba hizo, alifunga notebook yake kisha akatoka ndani ya chumba hicho. Nje alikutana na kamanda mwenzake ambaye amekuja hivi punde tu. Alimtazama akamuuliza, mbona kijasho kinakutoka? Akasema, nilikuwa bize kuwahoji watuhumiwa. Umeanzia ulipoishia mwenzako?
Huku akitabasamu akasema ndiyo, lakini hata hivyo sijapata ushirikiano safi. Licha ya kuwapa vitisho, vyote hivyo nimevifanya, lakini bado wamekuwa wazito kutamka ukweli. Akasema sawa. Habari ni kwamba mwili wa Inspekta Eva unasafirishwa leo kuelekea Mwanza alikozaliwa. Ndugu zao wameutaka mwili wakauzike wenyewe. Mauaji hayo yanaendelea ndugu zangu. Kibaya zaidi, huyu jamaa anaua askari mmoja baada ya mwingine. Kwenye orodha yangu nakumbuka askari ambao mpaka sasa wamekwenda na maji wanafika 6, na huyu Eva akiwemo. Tena vifo vyote vinafanana. Kamanda yule aliyetoka kuzungumza na Farida alivuta kiti kando ya kamanda huyu ambaye anazungumza juu ya mauaji yanayoendelea. Kisha akaketi na kusema, acha kabisa. Nafikiri hakuna askari hata mmoja kwa sasa anafurahia kazi hii. Sasa ukizingatia jamaa hakamatiki yani. Hatuelewi kama ni mzimu au la. Akasema, mimi nafikiria kuacha kazi. Nitarudi tu shamba kulima kuliko kuishi kwa presha namna hii. Bado mimi na wewe na lazima tu vifo vitakuwa halali yetu, tupende tusipende. Mtaji upo? Utapatikana tu. Siku zote jembe aliwezi kumtupa mkulima. Bora ugali maharage kuliko wali nyama kwa masimango. Hata mimi nikifikiria kuachana na kazi hii kwa kweli, ila kuna mchongo na usikilizia ukitiki tu, sina cha ziada. Hofu, uoga inatanda mioyoni mwa makamanda hao sasa. Kila mmoja anafikiria kuacha kazi kwa kuhofia usalama wa maisha yake. Mmoja aliona heri arudi kijijini akafanya kilimo kuliko kuendelea na majukumu ya kiserikali. Huyu mwingine naye alikuwa na jambo lake analolingoja kwa shauku kubwa, mchongo ule wa hela. Aliwaza pindi itakapokamilika basi na yeye atundike ndaluga mapema akiwa bado ana nguvu. Jambo lenyewe ni pale mama yake atakapokuwa amepona. Basi wakati fikra zao zikiendelea kulenga suala hilo la kuacha kazi hiyo ya uaskari, huku upande wa pili nako mzee Songo Mbingo hatimaye aliona ipo haja ya kumfuata Sila ili apate kuteta naye, lakini kabla ya kuanza safari yake alifikiria kwanza namna ya kumwingia kuzungumza naye uso kwa uso, kwa kuwa tayari Sila ni mtumishi wa Mungu. Baada ya kupata mwanzo na mwisho namna ya kupanga, alijiandaa haraka haraka, ambapo alivaa suti nyeusi, viatu vyeusi, nywele zake nyeupe akazichana vizuri. Dakika chache tu akawa katika muonekano wa tofauti kabisa. Alitoka ndani ya jumba lake la kifahari, akazama kwenye gari lake, kisha safari ya kuelekea nyumbani kwa mchungaji Sila ikawa imeanza. Mwendo wa nusu saa akawa amefika mtaa ule, tena kwa kuulizia kwa watu mbalimbali ambao nao walimpa ushirikiano kwa kumwonyesha sehemu ambayo anaishi, kwani alikuwa ni mtu maarufu kwa kiasi chake. Hatimaye alipata kuliona jumba analoishi Sila. Ni jumba kubwa lenye uzio wa tofali ngumu za block sambamba na geti la bei chafu. Alisimamisha gari lake kando ya geti hilo, akashusha kioo cha gari lake, akatupa macho yake nje, akatazama namna jumba hilo lilivyojengwa kifahari. Mwishowe aliteremka, akaenda kubonyeza alarm. Dakika chache baadaye geti likafunguliwa. Karibu sana, nikusaidie nini? Mlinzi alipofungua geti akamuuliza kwa ustaarabu wa hali ya juu. Basi mzee Songo Mbingo huku akitabasamu akasema, naitwa mzee Songo Mbingo. Nimekuja kuonana na mtumishi wa Mungu, sijui nimemkuta. Akasema, je, una miadi naye? Ndiyo. Hebu mpigie simu. Basi mzee Songo Mbingo akachomoa simu kwenye mfuko wa koti lake, kisha akajifanya kutafuta namba ya mchungaji Sila, ingawa alijua fika hana namba yake. Pindi anafanya hivyo, ghafla akasikia sauti ikimtaka mlinzi huyo amruhusu mgeni huyo apite. Ndipo mzee huyo aliporejea ndani ya gari lake, akawasha gari na kuingia ndani. Akaegesha eneo maalum, kisha akateremka. Akaingia ndani ya jumba lile, lengo la kuonana na mtumishi wa Mungu Sila. Inawezekana alipokuwa pale nje alionekana kupitia kamera zilizoko pale nje getini. Hakika wote walikumbukana, kila mmoja akawa na furaha kumwona mwenzake, kwani ni siku nyingi sana wawili hao hawajaonana. Mzee Sila, yani mchungaji yule, akathubutu kunyanyua mikono yake juu kumshukuru Mungu kwa kumkutanisha na mtu huyo ambaye siku nyingi alitamani akutane naye ili kujua mwenendo wa maisha yake tangu alipopotezana, huku kiu yake kuu ikiwa ni kutaka naye apokee wokovu, atubu mabaya yote ambayo amewahi kuyatenda. Akasema, ama kweli milima haikutani, lakini binadamu hukutana.
Vipi mzee, hali ya maisha yako kwa sasa? Hivi umeshamkabidhi Yesu Kristo maisha yako au bado? Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri, ili tuweze kujua nini kitaendelea baada ya mambo hayo yote kutaradadi. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.